Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumekutana nacho huko mitandaoni bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Tumeona kwamba vijana wameamua kuachia track mpya kabisa ambapo ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Tubariki. Kama uko karibu na mitandao ya kijamii basi obviously utakuwa umekutana nayo. Hii inaitwa Tubariki, moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni kabisa. Billnass yupo humo ndani baada ya kuachia ngoma ya Mabosi ambayo amefanya na Jux. Hii hapa ni nyingine inakwenda kwa jina la Tubariki. Umeona bwana? So ni ngoma kali kiukweli, tumeiangalia, nimeifuatilia kwa muda mrefu tokea ilivyokuwa released, na sasa hivi ni kwamba tayari nadhani wameshaachia na video ambapo Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba wakishalewa wanajifanya watu wa system, tukiwapiga wanajifanya victim, na tukitimba sisi hujaga na big team, Range Cruiser, Benz na ma big things. Alafu akaandika pale hashtag Tubariki imetoka rasmi, IBRA Whozu na mambo mengine kibao. So huu ni moja kati ya mstari ambao unapatikana katika hiyo track ambayo Billnass yupo. Kwa hiyo rhymes ambazo nimekusomea hapo ni rhymes za Billnass katika hiyo ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Tubariki, ambapo humo ndani bwana kuna kijana kutoka Konde Gang IBRA, lakini pia vile vile yuko Whozu Dingo. So Whozu naye pia amefanya the same thing. Tumepita katika page ya Whozu by the way. Of course Whozu bwana amefuta kila kitu, ameacha video moja tu. Kwa hiyo Whozu haja promote hiyo ngoma. Hatujajua kwa nini, au labda ana project yake mwenyewe inakuja, kwa hiyo ameamua ajipe time kwanza kwa ajili ya kufanya issue ya project yake au vipi, hatujajua. Lakini tumepita katika page ya IBRA ambapo napo pia tumekuta IBRA naye amefanya the same thing, amejitahidi sana kuipromote hii kazi kwa sababu ni moja kati ya kazi ambazo sasa hivi zimeenda kweli kweli, kwa sababu ukiitazama kwenye top music videos sasa hivi iko namba 1 on trending, namba 2 ni nyimbo ya AY na Marioo, namba 3 ni Sensema ya Rayvanny na Harmonize. Kwa hiyo hii Tubariki ya IBRA ambayo amemshirikisha Billnass na Whozu iko namba 1 on trending. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba ngoma ni ya IBRA na imeenda to the maximum. Kwa hiyo IBRA sasa hivi amekuwa ana target kidogo, ana malengo. Umeona? Yaani kwa uwezo wa kufikiria kimziki zaidi akaona kwamba hii ngoma nikimweka Whozu na Billnass itaenda, na kweli akawa approach na kweli wakafanya hivyo na mambo kweli yakaenda. Ujue kabisa kwamba ni jambo la linaonyesha kabisa kwamba kijana sasa hivi anaanza kwenda kwenye right direction. Umeona? Kwa hiyo ni collab kali kiukweli hii ngoma nimependa idea, lakini nimependa collab the way tu alivyo set up, kuwaweka watu kama hawa, kumweka Billnass humo ndani, rapper mkali sana kwa sasa hivi, kumweka pia Whozu ambaye tunajua kabisa Whozu naye pia ana ladha zake za kitofauti za kipekee, ni jambo ambalo ni very genius move. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile IBRA ameposti hapa katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba Mungu kabariki ngoma imekuwa kubwa sana. Maombi kwa wanangu wa mtaa, hashtag tubariki. Mungu Baba, Mungu Baba tubariki harakati zetu. Mungu Baba tubariki kila njia tunayoingia tupate chochote kitu. Ameandika hivyo IBRA. Lakini hii ni lyrics video imeshatoka, na akaja tena akaposti tena akaandika kwamba najiuliza tu kama hii lyrics video official video itakuwaje. Kwa hiyo hii ni lyrics video tu, na ni kitu ambacho sasa hivi ni cha kawaida kabisa, tumeshuhudia kuona, tumeshazoea sasa hivi kuona kwamba wasanii bwana wamekuwa wakitoa lyrics video, wanatoa audio, wanatoa lyrics video, alafu official music video waga wazitoi, lakini huenda labda hii wakaja wakatuletea official music video anytime soon. Lakini hii ni lyrics video, lakini nikilitazama chupa ni la kimataifa, japokuwa ni lyrics video, lakini tayari ni ngoma ambayo inaonekana ya kimataifa na imepokelewa vizuri, iko trending namba 1. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba ni ngoma kali. Lakini sio hivyo tu, tumepita pia katika page ya Harmonize kuangalia yeye pia akiwa amemsupport vipi kijana wake, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba IBRA bwana si kijana wa Konde Gang pale, kwa hiyo ni msanii wa Harmonize yeye mwenyewe. So tumepita katika page ya Harmonize, tumekutana na posti ya Konde mwenyewe pia amesupporti vikali vikubwa, yani amesupporti kwa kiasi kikubwa sana hii ngoma na imeonyesha kwamba ameikubali to the maximum, kwa sababu kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ameposti, ameandika maneno haya hapa kwamba link kwenye bio ya IBRA, na ameandika kwamba nasikia kwamba mtaani mzozo ni mkubwa sana, ni nani kaua zaidi kwenye hii ngoma? Na hii ni ngoma mpya kabisa ya Chinga kati ya Nenga na Dingo. Kura yako unaiweka wapi? IBRA featuring Billnass and Whozu. Kuna haja ya huu tata Tukaumalize kesho pale Mbagala za Kiemo mchana kabisa kweupe. Asante sana Mbagala. So hivyo ndo alivyoandika Harmonize. Kwa hapo Harmonize ni kwamba sio tu kwamba ameipromote au amesupport ngoma hii ya IBRA, lakini vile vile ni kwamba ameweka wazi kwamba siku ya kesho pale Mbagala za Kiemo bwana watakuwepo pia wakina IBRA pale, watakuwepo Whozu na Billnass watakuwepo pale wakiwa wana perform hii ngoma live kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo it's official kwamba hiyo ni exclusive kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy kwamba IBRA na Billnass na Whozu watakuwepo on stage kwa ajili ya kuperform ngoma hiyo ya Tubariki. Kwa hiyo Billnass naye amekuja hapa ame comment hapa, ameandika big tune. Umeona kwamba amesupport kwamba ngoma ni kubwa. Cox dawa yao amesema kwamba bwana wote wameua. Dogo keshajipata. Bwana kuwa makini. Kuna mtu amekuja hapa Cox dawa yao, moja kati ya makomenta maarufu tu hapa Bongo, amekuja kucomment hivyo kwamba dogo bwana amejipata, sasa Harmonize aanze kuwa makini. Of course hii ngoma nimeiona iko very matured. Yaani ukiitazama hii track inaonyesha kabisa kwamba sasa IBRA it's official amekuwa very matured, amekuwa ni msanii sasa tofauti na zamani. Unajua kolabo nyingi ambazo amezifanya na IBRA ambazo ngoma zikaenda ni kolabo chache sana ambazo pia amefanya na Harmonize. Yaani kolabo za IBRA ambazo zikafanywa alafu zikaenda ni kolabo alizofanya na Konde tu. Hakuna kolabo nyingine yoyote IBRA ambayo amefanya ukasema kwamba hii ni ngoma ya maana. Lakini hii hapa Tubariki imeenda mzee, ngoma kali. Kwa hiyo sasa hivi IBRA anaona kwamba anaanza kujipata. Yaani ana uwezo mpaka wa kuchagua wasanii kwamba nani nifanye naye kazi na iende. Ili ni jambo zuri, inaonyesha kwamba kijana ameanza kukua. Na yeye mwenyewe pia hapa IBRA amekuja amecomment, ameandika kwamba brother, afu kaka pale emoji ya makopa, kaka emoji pia ya tembo, kama vile kumshukuru Harmonize, kwa sababu naelewa kwamba ndo bosi wake, ndo mtu ambaye anampambania, anampigania kweli kweli katika huu muziki. Lakini pia Whozu naye pia amekuja amecomment hapa, ameweka emoji za moto. Kuna watu wengine hapa kibao amekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa bwana Nenga ndio ameua kabisa. Yaani kwenye mziki huyu jamaa hana kazi mbovu. Of course ni kweli kwa kweli, kwa lyrics ambazo, kwa bars ambazo nimekusomea hapo mwanzoni za Billnass, bwana Billnass mimi naona humu ndo amekimbiza zaidi. IBRA amefichwa kwa namna moja au nyingine, lakini humu hii ngoma Billnass ame stand out. Yani katika hii ngoma kwa mtu ambaye anafahamu mziki, kama umesikiliza hii ngoma ya Tubariki basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Billnass ame stand out. Yani ni tofauti kabisa na wasanii wengine katika hii track. Ukweli lazima tuseme, yani lazima nikupe ukweli kama ulivyo kwamba Billnass katika hii track, Billnass is the best, ametoa lyrics kali, bars zimenyooka. Kwa hiyo lazima umpe maua yake. Kwa hiyo Billnass hapa bwana amefanya kazi kali sana kiukweli. So wewe pia kama umeisikiliza hii ngoma, na hebu tuwekee na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Unaizungumziaje hii track? Unahisi kwamba ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo IBRA ameshawahi kufanya kwenye upande wa collab ukiachana na ambazo amefanya na Harmonize? Na je, unaizungumziaje hii ngoma? Unahisi kwamba hii ngoma ya Tubariki bwana, nani ambaye ameua zaidi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.